Hawa ndio tunawaita ma strong woman, wanaendesha maisha yao wenyewe kwa kupigania, wanapambana.
Lakini si ulisema Tessy ana sponsor?
Tessy hata kama ana sponsor sio sponsore, ni sponsor ambaye aishi Tanzania kwanza.
Mm. Eh?
Hilo walifahamu.
Mhm.
Pili ni mwanamke ambaye unaweza kuwa na sponsor lakini akili yako isiwe nzuri, usijue kitu
Abi. Abi njoo.
Mm.
gani unafanya, kwa sababu unapokea pesa nyingi unaishia kwenye mabata. Tessy anajiongeza, anapambana, leo kaja na saruni, kesho kuja anakuja sio na hiki, kesho kutwa na hivyo. Ndio mwanamke anatakiwa kuwa hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mtu ndezi tu. Kanzu nyekundu kama mganga.
Sasa hivi tendo linalofuata, tumeanza kwa dua,
Ngoja bana kanzu. Kanzu
Kanzu sijavaa kwa sababu
tunamaliza kwa dua.
hapana,
sio wote tufanane.
Dua.
Sisi watu wa Maka, yote ukivaa dua inapokelewa.
By the way, sio mashamshamu haya sio?
So yes.
Dada Tessy
Watu wa peponi hatutakiwi kutumia nguvu sana.
mtu wa kunyanyua
Umemwonaje?
baada ya dua.
Nice. Wajua ni wanawake wachache ambao wanaweza kufanya kitu kizuri kama hiki, na hususan wanawake wazuri wa Dar es Salaam, sio vijuso.
Dada Tessy atachagua watu
Wanawake ambao hawategemei wanaume. Hawa ndio tunawaita ma strong woman, wanaendesha maisha yao wenyewe kwa kupigania, wanapambana.
Lakini si ulisema Tessy ana sponsor?
Tessy hata kama ana sponsor sio sponsore, ni sponsor ambaye aishi Tanzania kwanza.
Mm. Eh?
Hilo walifahamu.
Mhm.
Pili ni mwanamke ambaye unaweza kuwa na sponsor lakini akili yako isiwe nzuri, usijue kitu
Abi. Abi njoo.
Mm.
gani unafanya, kwa sababu unapokea pesa nyingi unaishia kwenye mabata. Tessy anajiongeza, anapambana, leo kaja na saruni, kesho kuja anakuja sio na hiki, kesho kutwa na hivyo. Ndio mwanamke anatakiwa kuwa hivyo.
Sasa Juma, kifua chako kweli hakiwezi kutunza vitu. Umesema Tessy hategemei wanaume, ukatoboa na nini? Hebu weka vizuri mzee. Anatoka wapi? Yuko Ulaya. Anategemea wanaume?
Anaishi Dubai.
Ngoja, anategemea wanaume, anategemea anategemea mwanaume, anategemea mwanaume.
Mwanaume sio wanaume. Mwanaume yupo kwa sababu mtoto wa kike hawezi kukosa mwanaume.
Ile usiseme sasa hategemei.
Hategemei, sababu yule yupo kwa ajili ya mambo mengine tu ya faragha.
Ah,
Mwanamke anaweza kuwa ndondocha bila hivyo.
okay. Mbona ulisema siku ile?
Mwanamke anaweza akawa ndondocha bila mwanaume ndani, lakini sio kwamba anamtegemea. Mwanaume anaweza naye akasaidiwa na mwanamke. Kwa hiyo Tessy mpambanaji, Tessy mwanamke.
Mbona ulisema ananawiri kwa sababu yake?
Nikwambie kitu, ndio mambo ya faragha. Ukishakuwa katika ile hali huwezi kukaa. Unajua ukikosa huduma ya mwanaume ndani unapauka. Yaani unapoteza katika ramani. Chunusi chunusi haziishi, yaani unakuwa kama chizi. Hasira hasira unagombana na wake wenzako. Kwa hiyo Tessy pesa yake ya mfukoni ndio kafanya. Muona mambo haya?
Yeah, mama kuwa sasa.
Msanii gani wa kike anaweza kufanya mambo maajabu kama haya? Tunajua tu wao wasubiri wa mialiko wajipodoe, waende kwenye shughuli basi.
Waalikwe. Juma, ngoja Juma. Mwaka jana ulifungua biashara mbili ya mchele pamoja ngoja kwanza.
Unataka kunishika uchawi? Haya, sawa.
Mchele, tulia basi. Mchele pamoja na saluni.
Ndio.
Tulifanya uzinduzi mwezi mtukufu wa Ramadhani na Mwenyezi Mungu alipita.
Wa Ramadhani mkapata swawabu. Ndio maana sina dhambi, nimewalisha.
Juma bwana, huna dhambi. Zote hazifanyi kazi kwa sasa hivi.
Kitu gani amefanya kazi?
Mchele hakuna sasa hivi. Saluni imefungwa.
Sikiliza. Sasa wewe sikiliza. Kila kitu kinaenda kwa ngazi. Unajua mara ya kwanza sikuwa na plan hiyo. Mimi nikipenda kitu ndio nafanya. Kwa hiyo nakurupushwa tu kama hivi nikipenda saluni, kesho nasema kwamba hivi jamani nafungua saluni bila kujua faida na hasara zake.
Ulikurupushwa.
Lazima niwe nachunguza kwanza. Nimejifunza kitu. Kwa hiyo mwaka 2020 nakuja na kitu kingine tena.
Hii tushafunga lakini.
Yes.
Tushafunga.
Yes.
Mchele eh? Biashara ya mchele.
Na saluni pia Edwin.
Anti, by the way, Juma, okay, tulikuwa tunaongelea biashara, let's talk kuhusu kazi sasa ambayo inatuweka mjini nyingine.
Na saluni pia.
Tumetoka kwenye umbea, tumeingia kwenye utangazaji. Tumeingia kwenye Ah?
Mtangazaji mwenye hela nyingi sana Tanzania.
Kweli. Mwijaku kasema umeungwa simu.
Anamiliki nyumba mjini pia.
Nani?
Mwijaku.
Unajua nikwambie kitu.
Kasema umeungwa iPhone X Max.
Tulia nikwambie. Unajua wanaosema kwamba nimeongwa simu, nimefanya nini, hao wanakuwa hawajielewi. Ni wivu tu. Kwa sababu mimi na Mwijaku Kwa sehemu moja tunafanya kazi, lakini hawakuvutiwa na Mwijaku mtu mzima. Mwijaku sasa hivi anatakiwa aswalishe kila Ijumaa watu tupate thawabu. Achane na mambo ya mitandaoni. Mtu mzima ana ndevu, ana mvi za pua zishamtoka, bado anang'ang'ania tena mambo ya mitandao ya nini? Vitoto vidogo kama sisi tukikaa, wewe muonekano kweli, mtangazaji ana kitambi mpakato kama Mwijaku wa kazi gani? Nani anampokea? Mimi na ma interview sasa hivi Kenya huko natakiwa wiki ijayo kwenda. Kwa sababu ya umbea tu.
Wewe.
Wiki ijayo nasafiri na zangu Kenya, nimealikwa mwaliko. Sasa Mwijaku atamwalika nani? Kwa hiyo lazima aongee shit ili mradi mambo yake maisha yaende.
Hebu hapo kwenye kuongea shit mara moja. Tumekuwa nyie wenyewe wa Mbeya mnajuana mjini. Mmekuwa mkisema kwamba Juma sasa hivi anafanya kipindi cha Mashamshamu ambacho kikawaida kawaida au mtaani wanakisema zaidi kama kipindi cha wanawake. Sasa wewe kuingia kule imekuwa kama na wewe sijui ni namna gani vipi, hiyo wewe unaiwekaje?
Nikwambie kitu, chizi achagui jalala siku zote. Na katika maisha usichague kazi ya kufanya. Ili mradi umepewa kauli nzuri, maneno mazuri, unajua kuongea, basi kila kitu kinakuwa sawia kabisa. Hakuna kazi ya mwanamke wala hakuna kazi ya mwanaume. Ili mradi je, unajibalance vipi? Kazi ya mwanamke ni ndani na mumeo, kazi ya mwanaume ni ndani na mkeo. Ukitoka nje ya geti, kila kazi unatakiwa kufanya, na ndio maana wanawake sasa hivi mnasema haki sawa kwa wote.
Sawa sana.
Mi moja tu hapa, sijui la kichokozi, sijui la udaku kama wewe. Au tunaona hapa saluni ya Tessy imependeza kiukweli, na kupendeza kwake decoration imehusika. Lakini ukiacha hivyo, mimi naweza nikasema masuala ya fashion pia yanahusika, ndio maana tunamuona pia Martin Kadinda yuko hapa. Sasa kwenye swala la fashion kwa upande wako, labda una mtazamo gani ukizingatia sasa hivi tunamuona Noeli, unaweza ukawa unaona uhusika wake namna alivyo, lakini pia kuna hili swala wanasema ya kwamba ni lazima, sijajua ma designer wa kiume wawe kidogo, yani wakiingia huko wanakuwa kama wanawake.
No.
Sorry to say that.
No, ni hulka ya mtu. Kila kitu ni hulka ya mtu. Unavyojiweka tangia utoto hivyo. Ukisema madesigner wengi wanafanana, hapana, sio wote, kwa sababu wengine ndo taaluma ambao wamesomea na kuna wengine vipaji tu wamekuwa hivyo katika masuala ya fashion wanajua. Kwa hiyo hiyo ni kasumba ambayo sio nzuri. Yaani usiwafundishe moyo ambao wala anapenda mambo ya fashion kufanya. Yeah, ile ni kasumba na hormones za mtu.
Okay, inakuwaje labda mwanaume ana react kiwanawake?
Kwa sababu anashinda sana na watoto wa kike. Hilo tatizo.
Let me say thank you.
Asante.
Juma, kifua chako kweli hakiwezi kutunza joto. Umesema Tessy hategemei wanaume. Ukatoboa na nini? Weka vizuri mzee. Anatoka wapi? Yuko Ulaya. Anategemea wanaume?
Anaishi Dubai.
Ngoja, anategemea wanaume, anategemea anategemea mwanaume, anategemea mwanaume.
Mwanaume, sio wanaume. Mwanaume yupo kwa sababu mtoto wa kike hawezi kukosa mwanaume.
Ila usiseme sasa hategemei.
Hategemei. Sababu yule yupo kwa ajili ya mambo mengine tu ya faragha. Mwanamke anaweza kuwa ndondocha bila hivyo.
Okay. Mbona ulisema siku ile?
Mwanamke anaweza akawa ndondocha bila mwanaume ndani, lakini sio kwamba anamtegemea. Mwanaume anaweza naye akasaidiwa na mwanamke. Kwa hiyo Tessy mpambanaji, Tessy mwanamke.
Mbona ulisema ananawiri kwa sababu yake?
Nikwambie kitu, ndio mambo ya faragha. Ukishakuwa katika ile hali huwezi kukaa. Unajua ukikosa huduma ya mwanaume ndani, unapauka. Yaani unapoteza katika ramani. Chunusi chunusi haziishi, yaani unakuwa kama chizi. Hasira hasira unagombana na wake wenzako. Kwa hiyo Tessy pesa yake ya mfukoni ndio kafanya. Muona mambo haya?
Yeah, mama kuwa sasa.
Msanii gani wa kike anaweza kufanya mambo maajabu kama haya? Tunajua tu wao wasubiri wa mialiko wajipodoe, waende kwenye shughuli basi.
Waalikwe. Juma, ngoja Juma. Mwaka jana ulifungua biashara mbili ya mchele pamoja ngoja kwanza.
Unataka kunishika uchawi? Haya, sawa.
Mchele, tulia basi. Mchele pamoja na saluni.
Ndio.
Tulifanya uzinduzi mwezi mtukufu wa Ramadhani na Mwenyezi Mungu
Wa Ramadhani mkapata thawabu. Ndio maana sina dhambi, nimewalisha.
Juma bwana, una dhambi. Zote hazifanyi kazi kwa sasa hivi.
Kitu gani ambacho kufanya kazi?
Mchele hakuna sasa hivi. Saluni imefungwa.
Sikiliza. Wewe sikiliza. Kila kitu kinaenda kwa ngazi. Unajua mara ya kwanza sikuwa na plan hiyo. Mimi nikipenda kitu ndio nafanya. Kwa hiyo nakurupushwa tu kama hivi nikipenda saluni, kesho nasema kwamba hivi jamani nafungua saluni bila kujua faida na hasara zake.
Ulikurupushwa.
Lazima niwe nachunguza kwanza. Nimejifunza kitu. Kwa hiyo Mwaka 2020 nakuja na kitu kingine tena.
Hii tushafunga lakini.
Yes.
Tushafunga.
Yes.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.